Leo bwana, wasikilizaji wetu na watazamaji wa Nyasaland TV, tunawaletea habari ya nguli wa Equatorial Guinea ambaye video zake zilivuja kwa kufanya ngono na wanawake zaidi ya 400. Baada ya mixtape hizo kuvuja, kipindi anafanyiwa uchunguzi wa kashfa ambazo zilikuwa zinamtuhumu. Basi bwana, habari tulizonazo ni kwamba mahakama ya Equatorial Guinea imemhukumu Bwana Engonga BALTAZAR kwenda jela kwa kipindi cha miaka 18 kutokana na ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi za umma. Nadhani wote mnamkumbuka aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha Equatorial Guinea, BALTAZAR Engonga anakabiliwa na kifungo cha miaka 18 jela kufuatia kesi kubwa ya ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka. Engonga amehusishwa na kanda zaidi ya 400 za ngono, nakumbuka ambazo zilivuja kipindi kile, zilizofichuliwa ofisini kwake na nyumbani kwake zikiwa na wanawake mashuhuri, huku pia akituhumiwa kuelekeza mabilioni ya fedha za umma kwa matumizi binafsi. Bwana Engonga alikamatwa Septemba 24 na kuwekwa gereza la Black Beach, na leo mahakama ya Malabo imetoa hukumu rasmi kwamba huyu bwana anahukumiwa jela miaka 18. Na nikukumbushe pia tuhuma nyingi ambazo zimempelekea jamaa kwenda jela ni kama vile ubadhirifu wa mali za umma, lakini pia uhusiano wa kingono kinyume na maadili ya kazi. Lakini pia jambo lingine lilompeleka bwana kushtakiwa ni kushirikiana na maafisa wa zamani kuendesha mtandao wa kifisadi. Kwa huyu mwamba bwana amehukumiwa jela miaka 18 kwa masuala ya matumizi mabaya ya ofisi za umma na rushwa. Asanteni sana kwa kutusikiliza.